Watu wanatoka uwanja wa Taifa vichwa chini, lakini nyinyi mnaonekana mko na furaha. Furaha hiyo imesababishwa na nini?
Sisi cha kwanza tulikuwa tunafurahi. Unajua sisi kila siku tulikuwa tunaongea. Kuna watu wanataka kuchukulia nchi wao ni makontawa, kwamba wanasema kwamba walitumwa wanajeshi wawili. Wanajeshi walitumwa wawili, ni kweli. Wanajeshi walitumwa, mwanajeshi alitumwa mmoja na kuna mmoja alitumwa ni JKT. Umeelewa? JKT ndo alitumwa mmoja. Mmoja ni nani? Jeshi. Jeshi ni Simba. Mpaka leo tunavyozungumza wenzetu rangi ya nyoka bye bye, kwamba ile gusa achia wamebaki nyumbani.
Gusa achia.
Gusa achia wamebaki nyumbani. Kwamba ni shughuli yao ni bye bye, ile gusa achia wamerudi nyumbani.
Unaona
Hivi leo hii wewe unategemea kwamba unataka kwenda robo finali, una mchezaji ana miaka 65, una mchezaji ana miaka 50, kuna wachezaji wana miaka 75. Bro, utafuzu kweli? Huwezi kufuzu. Kuna wachezaji ukiangalia kama Simba Sports Club, kuna mchezaji mmoja tu ana miaka 39 ni Mzamiru Yassin peke yake. Wao wenzetu rangi ya nyoka wana wachezaji miaka 60, wana miaka 65, wana miaka 70. Huwezi kufaa hivyo kuitafuta robo finali. Robo finali kuingia sio masiala.
Unamaanisha kilichowakwamisha Young Africans ni umri?
Umri, yes. Kuna mchezaji mmoja huyo ana miguu mirefu hiyo. Yaani sasa utaenda wapi bro?
Shaka Boka huyo.
Una mchezaji ana miguu mirefu balaa. Huwezi kutoboa.
Lakini ule sio umri pia. Yeye ni mrefu lakini umri wake ni
Wewe unamuona kabisa na umri amekomaa yule, kama ukimwangalia kama Aziza. Aziza umwangalie sasa hivi. Ukiangalia sijui wale wakina nani hawa, huyu sijui amepaka paka rangi kama dada yangu.
Pacome. Pacome.
Angalia kwanza sura amekomaa kama futari ya magimbi. Kwa hiyo ukiangalia, kwa hiyo ndo hivyo kwamba sisi Simba Sports Club tuna kesho tunaenda uwanjani, tuna mechi moja mkononi na tushaingia robo finali. Sisi kesho tunaenda kucheza kama bonanza. Hivi leo hii hapa tunazungumza kwamba kama tungepeleka majina CAF, la kwanza kabisa tungepeleka jina la Ahmed Ally, tungepeleka majina la Mangungu, wale kina Chiko na wengine, basi kesho ungewaona hapo uwanjani akina Ahmed Ally. Ahmed Ally angekaa striker mbele namba 10. Yaani yeye ndo angemaliza namba 10. Lakini no, namba 10. Yaani angecheza namba 10 nani Ahmed Ally.
Kwa ungecheza viongozi tu wa Simba.
Yaani kwamba tungepeleka majina CAF, basi na yeye kwao kesho viongozi wangecheza. Lakini kwamba sisi majina hatukupeleka, kwamba wale wanajeshi tuliwatuma watatupa kazi yetu, kwamba sisi ni kwambie kitu mwandishi wa habari. Haya nataka niongee maneno na ile neno mlitunze. Endapo Young Simba kama hajachukua ubingwa, basi mashabiki wa Yanga wanitafute, wa kwanza ni shetani wa Yanga, aninyoe nywele zangu, anitoe uchebe, huyu Mwarabu abaki ana nywele kichwani, ndevu ana, mguu wa kushoto, basi shetani wa Yanga anikate kama sijarudi na robo.
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Kama sijarudi na kombe la shirikisho, basi shetani wa kwanza aje kunikata mkono. Yesu anaweka ahadi, basi mimi aje kunikata mkono, aje kuniweka mkono. Umeelewa? Aje anikate mguu kwamba Simba kama hatujarudi na ubingwa wa shirikisho basi nikatwe mguu. Na mwaka huu sisi tunairudi na kombe, hatuwezi kuja kumletea eti medani Mama Samia Suluhu Hassan eti mama hii medani hii hapa eti medani.
Okay.
Wewe unarudi na medani feki, rudi na kombe ndo.
Okay, malengo ya Simba ni kuvuka robo finali msimu huu. Lakini wewe kwa nini unasema kwamba unaenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika?
Kajisahau yeye na yeye mwenyewe binadamu.
Hebu tulia basi bana.
Viongozi wao wamesema malengo nusu fainali, anasema ah, wewe ndo unatuharibia.
Umesikia bwana? Huyu anaongea kitu gani bwana, anatuharibia. Wa wewe.
Ah, usininyoshie kidole bwana.
Wewe utacheza vitasi.
Usininyoshie kidole, unamnyoshaje kidole?
Umesikia kwamba umesikia wa kwanza, umesikia sisi target yetu tuna wachezaji vijana.
Hii unasema hizi sio medali, kwani tuleta nini? Kwani anadharau medali tulizoleta Mama Samia, anasema nini mnaninyoshia kidole tena?
Tuna wachezaji
Vijana.
Huyu brother vipi?
vijana, hatuna wachezaji wazee.
Mbona jeshi?
Na sisi target yetu ya kwanza, tunataka turudi na kombe.
Wewe timu gani? Mbona tuitambui?
Tunarudi na kombe. Na sisi hatuwezi kurudi na eti medani fake.
Viongozi wamesema nusu fainali, wamejikakamua.
Umeelewa? Sisi tunarudi na kombe.
Yeye anasema kombe.
Umeelewa? Tunarudi na kombe.
Sawa sawa Sama, tumsikilize na Malaika alitoa ahadi zake, lakini kama alikuwa ameshachungulia mchezo hivi.
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba watu wana Yanga wawe wapole. Wana Yanga wawe wapole. Mchezo wa mpira sio mchezo wa kupigana ngumi. Mchezo wa mpira ni mchezo wa utani, kwamba leo ameshinda huyu, kesho anafurahi huyu. Yanga mwaka jana tumefunga goli 5, wameweka mabango nchi mzima. Hivi mnafikiri sisi Simba tuna moyo? Waandishi habari, hatuna moyo? Moyo tunao, lakini tunaamini mchezo wa soka sio mchezo wa kupigana ngumi. Lakini nashangaa Yanga wanausha ngumi, wanatuumiza. Niwaambie, mwanzo nilitoa ahadi. Mwanzo nilitoa ahadi.
Yanga akipata alama tatu wanipige mawe mpaka waniue.
Naona kama ulikuwa umechungulia hivyo, ulijua kwamba hawatoshinda.
Nilienda Ziwa Nyasa, nikazama katikati ya ziwa lile Nyasa. Baada ya kuzama kule chini, nikakutana na malaika wenzangu. Wale malaika wakaniambia kwamba ngoja tuchekeche. Walivyozungusha maji wakarusha, baadaye bahari ikapasuka pa. Bahari ilipopasuka tu wakaniambia mechi ni sare. Na ndio maana nilivyorudi wakaniambia unapoenda kule nenda na shuka. Usiende na jezi yako wa Simba Sports Club. Na ni kweli nimekuja na shuka. Dar es Salaam kuna mbu sana. Niliwaambia mwanzo.
Kwa hiyo shuka ni kwa ajili ya kujifunikia kwa ajili
Kwa ajili ya msiba, kwenye msiba matanga lazima ujifunike kwa ajili ya kuzuia mbu. Nisije nikaumwa na malaria. Kwa hiyo nimekuja hapa leo, niliyajua Yanga leo bye bye. Gusa achia, tubaki nyumbani, klabu bingwa bye bye. Na mimi malaika wa Simba niwaeleze wana Yanga kwamba Yanga mbovu.
Yanga mbovu.
Yanga mbovu. Walikosea mwanzo kuruhusu kufungwa mechi hizi mbili mfululizo, mechi za kwanza.
Mbili za mwanzoni.
Kwa mwana soka yote, kwa mwana soka yote, sawa. Mwana soka yote waliporuhusu kufungwa goli mbili pale ndio walipokosea. Usimudulie. Sasa kuzitafuta, kuzibisha pengo lingine, mwisho wa siku yametokea haya. Unaona TP Mazembe? TP Mazembe leo kashinda goli 4. Goli 4 bila. Ana faida gani?
Ana faida yoyote?
Ana faida yote. Maana yake nini? Amekosea mechi za mwanzo kafungwa. Ameshinda goli 5 bado kabaki. Sana Yanga amesare kabaki. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kucheza na alama ya nyakati. Mahesabu mwanzoni, jioni ni kuchukua hela kuweka mfukoni.
Kama ilichokifanya Simba, si ndio?
Malaika wa Simba, yani malaika wa Simba, unajua Yanga walikosea zile kupiga takuleta zao.
Ya Simba,
Zile takuleta walikosea mwanzo. Yaani zile takuleta walikosea kwamba wangewahi mapema kwenda kuchukua, wangewahi kuchukua fremu pale Ubungo.
Calculator hizo.
Sababu pale sinajengwa soko la kimataifa, wangewahi kwenda kuchukua fremu, wakaenda pale wakakodi zile fremu, wangeanza kupiga mahesabu yao. Kwa hiyo yale mahesabu wamefeli.
Okay.
Sawa, mimi natoa ahadi bwana.
Kwa hiyo unachosema kwamba kimewaponza kwamba ni zile calculator, si ndio?
Yes, wamekosea toka mwanzo kwamba wanapiga mahesabu na kwamba tu yule Mwarabu akienda atamfunga huyu.
Bongo
Kwa hiyo wanapiga takuleta zao wamefeli.
Mwarabu.
Sisi tushamaliza shughuli muda mrefu.
Mwarabu.
Ndio maana sasa hivi unaona wanatapatapa tu, yani hawaeleweki.
Mwarabu. Mwarabu.
Naam, naam.
Mwarabu mweusi. Mimi nataka nimalize, alafu tutaendelea. Malaika wa Simba, nataka nitoe ahadi yangu. Nataka nitoe ahadi yangu.
Weka ahadi, weka ahadi.
Na malaika, natoa ahadi yangu kwamba Simba isipochukua kombe, Simba isipochukua kombe la shirikisho katika nchi hii, sawa, waandishi wa habari wote ambao washabiki wa Yanga,
Yeah.
Subiri hapo.
waandishi wa habari wote ambao washabiki wa Yanga, mnisikize vizuri, waje wana Yanga wote wanikata sehemu zangu za siri.
Waje?
Unasemaje?
Nasemaje? Natoa ahadi, Simba Sports Club isipochukua kombe la shirikisho tukalipeleka pale Ikulu pale, Mama Samia akapiga nalo picha, sio kupeleka medali.
Bwana, mwandishi wa habari.
Anakuja, namjua, anampa, nampa, ngoja.
No, kuna kitu kizuri. Kuna kitu kizuri mpe. Kuna kitu kizuri.
Mlinde, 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 mlinde. Hebu tupe, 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 tupe.
Mpe kwanza. Tupe. Bismillah.
Jumapili ya mapambano, vikapu tutavikinga.
No.
Wana Simba jino kwa jino, tukutane Mwembe Yanga.
No.
Ukumbi utajaza mno tukishuhudia kandanda. Ni
No.
Allah.
Jumapili ya kufosi, yani tutawakandika.
Mashallah.
Golini yupo Kamara, nani atayemfunga?
Mashallah.
Ahuwa kwenye ubola ni nani anayepinga?
Mashallah.
Kibuhana masihala, magoli tutawafunga.
Mashallah. Mashallah.
Ni Jumapili ya kufosi, tukutane Mwembe Yanga.
Asante
Eh
Asante, asante,
sana.
bwana, wewe ni
asante.
Mimi naitwa
mshairi wa Simba pia.
ni mshairi wa Simba. Leo sijapiga tu, lakini ni mshabiki kindaki wa Simba Sport Club.
Mshabiki wa Simba.
Sisi tumezoea kuvaa
Ya.
Na leo mashabiki wa Simba naona hamjavaa jezi zenu, kwa nini?
makanzu.
Hii kwamba kwanza hii game haituhusu.
Tuwajibu, ngoja
Sio ni uoga.
No, mimi nitajibu kwamba sisi waandishi wa habari.
tuwajibu, mwandishi habari.
No, ngoja.
Ngoja mwandishi habari, ngoja tuwajibu. Hatujavaa jezi ni kwa sababu za msingi. Tunawafahamu hawa ndugu zetu wana hasira za mbogo.
Ndio kama leo hiyo wazee.
Sana sana.
Wana hasira za mbogo.
Akina Ndonya wamepigwa.
Mmeona leo Ndonya mshabiki kweli kweli, anafahamika kweli kweli, lakini amepigwa na dokta na pia hapo kapigwa mbele ya clown hapo media.
Ndonya kapigwa Wa Simba. Na dokta umesahau, na dokta.
Si mwandulie. Kwa hiyo ndio maana tukaamua watu wa Simba wote tuje kama watu wengine, na ndio maana nikasema Simba tusipochukua klabu B nani shirikisho, mimi wanahanga wote waje wanikate sehemu zangu za siri.
Okay, lakini hesabu za Simba kwamba ni kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali.
Oa mzuie huyo, mzuie.
Kwa nini wewe unaweka 100% kwamba unachukua kombe la shirikisho barani Afrika?
Hizo hesabu tunapiga kwenye klabu bingwa. Wewe uelewi hesabu za nusu finali.
Umesikia? Malaika Simba jibu, no, wajibu kwamba vipi?
Nusu finali.
Waambie kwamba tuna viongozi bora, tuna wachezaji bora. Kwa nini tusifike?
Sawa. Nimwambie kwanza hesabu za nusu finali ni hesabu za klabu bingwa.
Yes.
Lazima mfahamu, sio shirikisho. Shirikisho tumeingia kwa bahati mbaya.
Kwa zile calculator za Yanga waachie wenyewe.
Hataka kuleta sisi mchezo wa kitoto huo. Mtu yote anataka kuleta huyo hajasoma, kwa sababu kwamba ili msaidie mahesabu yake. Kalkuleta wanatumia wanafunzi shuleni, sisi wanafunzi. Simba Sports Club ni watu ambao tayari tumeshafuzu mtihani yote, na ndio maana tunasema kwamba tunachukua shirikisho tunaliweka ndani, lakini bila kusahau sisi nusu finali tunawaza klabu bingwa jamani. Hatuwazi shirikisho.
Shirikisho ni kuchukua ubingwa.
Kuchukua ubingwa na tunauchukua.
Umesikia mwandishi? Nimeongea hapa. Sisi tunaingia robo finali na tunaingia finali kwenye shirikisho, tunarudi na ubingwa. Hatuwezi kurudi na medani fake. Wenzetu walirudi na medani fake wakampelekea Mama Samia Suluhu Hassan mshindi wa pili, medani fake.
Mshindi wa pili.
Sisi tunaingia finali kombe la shirikisho, tunarudi na kombe. Tunaenda pale airport kwenda kupokea. Ngoja nikuulize, nataka nikwambie.
Hii tuweke pini.
No, nataka nikwambie neno tu la mwisho. Unajua uwanja ulijengwa kwa, unajua ulijengwa kwa ajili gani?
Hii Bongo TV, hii Bongo TV.
Huu hapa uwanja unajua ulijengwa kwa ajili gani? Huu uwanja ulijengwa, mwandishi wa habari, ajili no, sogea kwa hivi nimalizie.
Yako ni
Kwa kumalizia, mnawaambiaje mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki no, ya mwisho mashabiki wa Yanga tuwaambie kwamba ile gusa achia wamebaki nyumbani.